Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa na Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wako wenye heri, Mtakatifu Petro somo na msimamizi wa parokia yetu, Mtakatifu Inyasi wa Loyola somo na msimamizi wa shule, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi mbele yako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na uokovu duniani kote. Pende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye
Pamoja naye na ndani yake,
wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika
katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
unapata Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kwa kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, lakini uione imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Sala ya Mtakatifu Inyasi. Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tumaini letu Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Basi wakati tunasubiri baraka ya mwisho, sala ya mwisho na baraka ya mwisho, ninyi wazazi ambao na wasimamizi ambao watoto wenu wamepata kipaimara siku hii ya leo, kwanza ni fursa ya pekee na upendeleo wa pekee ambao mmeupata ninyi wazazi na wasimamizi mlioko hapa. Kama mnavyofahamu, watoto hawa wanatoka katika parokia mbalimbali na wangekuwa wamepatia kipaimara huko kwenye maparokia, basi lazima wazazi pia mngewajibika na wasimamizi kwa namna moja au nyingine katika yale mambo yanayofanyika kule parokiani. Sasa kwa vile imefanyikia hapa, basi sisi kama wanakanisa tusiseme kwamba basi sasa sisi tumekwepa, si ndio? Tunashiriki yale yote yanayofanyika wapi? Kwenye maparokia. Ingekuwa mmepatia kipaimara kwenye parokia kule, sasa hizi ungesikia tunaendelea na mchango wa maendeleo. Ni kweli au uongo? Sasa kwa vile wamepatia huku, hiyo haihusiki. Basi wakati wanakwaya wanaimba wimbo mzuri wa lugha mbalimbali, tungeomba wazazi wote na wasimamizi wote muje mbele basi kutoa mchango kwa ajili ya maendeleo ya kanisa zima la Dodoma. Naomba mjiandae kwa hilo basi wazazi. Kama alivyotufundisha Father mafundisho ya kina kabisa. Najua kuna wazazi wengine wanatumiaga fursa au opportunity kwamba mimi kule tayari nimeshakwepa jambo fulani. Lakini najua ninyi ni Wakatoliki wazuri, hampo kwa staili hiyo, mmeiva vizuri, mmekomaa. Basi tunawakaribisheni kwa mchango kwa ajili ya maendeleo ya kanisa. Wanakwaya, tunaomba wimbo mzuri, alafu wazazi wote waamke na wasimamizi kwa ajili ya mchango huo. Karibuni wazazi. Wanasimama watoto wawili hapo waliopata kipaimara leo, wameimarishwa vizuri kabisa, na wenyewe waige nyayo za wazazi na wasimamizi wao. Asanteni, karibuni.
Umpeleke Roho wako na wataumbwa nawe, utaufanya upya uso wa nchi. Tuombe. E Bwana, mapaji haya tuliyoyapokea yatufae sisi, nasi tuwake daima kwa upendo ule uliowamiminia mitume wako kwa namna ya ajabu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Basi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo yeye Mungu ameifanya, hasa kwa kanisa kwa kutupatia vijana 44 waliopata sakramenti ya kipaimara ambao wameimarishwa kuwa askari hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo wa kuilinda imani ya Kikristo, imani ya Kanisa Katoliki hata ikiwagharimu kifo. Tumshangilie Mungu kwa makofi. Pili ni mshukuru Padre Philo Nguruwe ambaye ametuendeshea misa hii takatifu na kutoa sakramenti hii ya kipaimara kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu ambaye yuko safarini. Basi Wakatoliki mnafahamu Baba Askofu Mkuu, askofu ana mamlaka ya kutoa kibali kwa padri yeyote kutoa sakramenti ya kipaimara. Mnafahamu hilo Wakatoliki? Kwa hiyo ametoa kibali hicho Padri Nguruwe kutoa sakramenti ya kipaimara. Kwa hiyo amefanya kwa niaba ya askofu, lakini sakramenti ni ile ile ya kipaimara ambayo angeitoa askofu. Hivyo basi tumshangilie Baba Nguruwe kwa makofi mengi na vigelegele. Asante sana Padri. Lakini pili, tumshukuru kwa mafundisho mazuri aliyoyatoa kwa siku ya leo, hasa kwa watoto waliopata kipaimara, lakini pia kwa wazazi pamoja na wasimamizi. Niwakumbusha mambo ya msingi yanayohusu sakramenti za kanisa. Hivyo basi tuyazingatie kwa umuhimu wake na yatusaidie katika maisha yetu sisi na tuwasaidie na wengine pia. Mshangilie pia kwa mafundisho mazuri. Tatu, niwashukuru Wazazi pamoja na wasimamizi, mimi binafsi, ili pia padri atawashukuru yeye kama mkurugenzi wa shule ya St. Ignatius. Lakini nichukue nafasi pia kwa sababu tukio hili limefanyikia katika parokia hii ya Mtakatifu Petro hapa Swaswa, nami nichukue nafasi hii kuwashukuru ninyi wazazi ambao mmewalea watoto wenu vizuri katika maadili ya Kikristo. Ukiona mtoto anafikia mpaka hatua ya kupata kipaimara, maana yake msingi ni mzuri kuanzia kwenye familia. Wako watoto wengi wanakuja kupata kipaimara siku ya ndoa. Hata juzi tulifungisha ndoa, mtu amepata ubatizo na Ekaristi, kipaimara amekuja kupata siku ya ndoa, na wengine wengi. Lakini ukiona watoto wanapata kipaimara katika umri huu, ujue wazazi wako makini pia. Hivyo wazazi tunawapongezeni sana na Mungu awabariki. Tuwashangilie wazazi. Wasimamizi walioombwa na wazazi kuwa wasimamizi wa watoto wa kipaimara, mna jukumu la kuwalea watoto hawa katika misingi ya imani walioipokea siku ya leo kwa sakramenti ya kipaimara. Sio kwamba leo ndio mwisho, kama alivyosema Father mwanzoni, hakuna graduation kwenye sakramenti. Ninaweza kusema leo tumegraduate, tumemaliza. Kwenye sakramenti hamna graduation wala hamna vyeti. Ndio safari inaanza hiyo, ndio kwanza wanaanza kuishi imani ya Kikristo kwa ujasiri mkubwa. Kwa hiyo wasimamizi, isiishie leo tu kishamaliza pilau na soda ndio kwa heri. Kumbe mna kazi ya kuwafuatilia watoto wao katika imani. Father alizungumza pointi moja ya msingi sana ambayo inatusumbua sasa hivi. Watoto wao wakishaenda huko masekondari na vyuo, wanakutana na wale watoto wa madhehebu, wale vijana wa madhehebu mengine ambao kazi yao ni kushawishi hawa, hasa mabinti. Wengi wakienda kwenye vyuo na wanarudi kuwa wamebadilika kabisa. Imani ya kanisa Katoliki wameiweka pembeni. Hilo ni tatizo ambalo liko sasa hivi. Haya madhehebu yaliyoibuka ambayo hayana kichwa wala miguu yanawadanganya watoto. Sasa kutokana na urafiki urafiki na makundi makundi, basi vijana wanakubali ili wasiangushane katika urafiki wao, wanafuata mkumbo. Akirudi nyumbani hata ishara ya msalaba hafanyi tena. Taratibu taratibu utasikia nimepata mchumba msabato. Shida hizo nyingi tunazipata hapa huku makanisani. Mtoto amepata mpaka kipaimara, lakini anakuja kuikana imani ya Kikristo, imani ya kanisa Katoliki, anaolewa na msabato kirahisi rahisi tu. Sasa hii inatokana pia na wasimamizi hawafuatilii imani za watoto tena. Wakishatoka hapa kanisani leo ndio kwa heri, atakuja kualikwa kwenye harusi ya kisabato au ya kilokole, anaenda na mzazi anamfanyia send off mtoto. Watoto ambao ni Wakatoliki akiolewa na msabato au mlokole au Pentecost au Protestanti wanajiita, wazazi hamtaki kuwafanyia send off. Mnafahamu hilo? Mbona mmeshangaa? Ni kitu kigeni. Sisi hapa parokiani kwetu tulishawaambia wazazi, mtoto akiwa anaolewa na msabato, anaolewa na mlokole, hakuna kumfanyia send off, aende peke yake huko. Kama ameng'ang'ania aende peke yake. Kwa hiyo wazazi, msiruhusu. Imani ya kanisa Katoliki ni imani tajiri. Nimependa Father alikuwa anasema nalipenda kanisa Katoliki. Yeye ni padre lakini anasema nalipenda kanisa Katoliki. Na ni ukweli tunapaswa tulipende wote. Lakini wengine wamechukulia imani ya Katoliki kijuujuu, wakifananisha na makanisa mengine kwamba sisi si ni sawa tu, mbona Mungu si ni yule yule tu mmoja, kiwepesi wepesi tu, lakini wanasahau mafumbo makuu ya imani ya kanisa Katoliki. Jamani, msitekwe na makanisa ya vichakani, makanisa ambayo kazi yao ni kutafuta pesa yako kibiashara zaidi, alafu mtoto wako anaenda huko unamfanyia na sherehe. Kwa hiyo tunaomba wazazi msimame imara katika hilo, kwa hao ambao wamepata kipaimara siku ya leo na wasimamizi ambao mmeomba kusimamia jambo hilo.
Basi tunawapongeza wasimamizi na wenyewe tuwapigie makofi mengi. Niwashukuru pia wanakwaya ambao wameinjilisha kwa njia ya nyimbo katika tukio hili kubwa. Mungu awabariki sana wanakwaya, na wenyewe tuwapigie makofi. Lakini niwashukuru walezi wote wa shule ya St. Ignatius kwa malezi mazuri waliowapa watoto. Masista wamewapika vizuri na padri naye akaingia kati kufundisha. Huo ni mkakati wetu katika dekania, lakini katika jimbo pia watoto sio tu wanafundishwa na makatekista peke yao, basi hata sisi watawa mapadri tunafuatilia kwa karibu mafundisho hayo kuona kama yamekaa vizuri au la. Shukuru sana Padre Nguruwe, hilo analifuatilia kwa makini sana. Mungu akubariki sana na tuendelee kuwalea watoto wetu vizuri. Basi nichukue fursa hii pia kwa niaba ya parokia nzima kuwakaribisheni katika parokia ya Mtakatifu Petro. Jisikieni mpo nyumbani. Wengi najua ni mara ya kwanza mnafika mahali hapa. Wengi wenu, wako wachache ambao wameshafika hapa. Basi jisikieni mpo nyumbani kabisa. Hapa ndio parokia Mtakatifu Petro Swaswa. Na wazazi na wasimamizi, mtakapotoka hapa, kuna bookshop hapo ya visakramenti vizuri. Sasa ndio kuna zawadi kule za kuwanunulia watoto hao za kudumu kama kumbukumbu. Kuna vitu mtavikuta pale ambavyo hamjawahi kuviona tangia kuumbwa kwa ulimwengu kwa baadhi yenu. Kwa hiyo mkifika pale mtavikuta, mwanunulia watoto hawa zawadi hizo za kiroho, zawadi za kiroho. Siende kuwanunulia bastola. Kuna watoto wengine wanapaga, kuna wazazi wengine wanapaga watoto zawadi za bastola zile za mdoli. Nakuta watoto wanajifunza funza. Huko mwishoni atakuja kuwaje? Sasa ni zawadi za kiroho. Basi nikimalizia, najua wengi ni wageni pia, hamjawahi kufika mahali hapa pia, nimwombe Baba Nguruwe nitumie ruhusa hii pia kutangaza kwamba hapa kuna ukumbi inaitwa St. Peter's Multipurpose Hall. Ukumbi mzuri kabisa. Kuna chumba cha honeymoon hapa. Kuna maharusi wamelala hapa tangia Jumamosi. Sijui kama wameshaenda nyumbani. Wameshaenda nyumbani? Tangia Jumamosi, tangia walipofanya harusi yao wakafanyia sherehe hapa, wamelala kwenye chumba hicho hapo. Kulala hapo ni free siku ya kwanza. Basi wenyewe walipenda wakasema tunaomba tulipie tulale hapa wiki nzima. Basi walikuwa wamelala hapo karibia mpaka leo wako. Basi kama watakuwa wametoka mnaweza mkapita mkakiona, lakini mkaona ukumbi. Mkitaka kutumia mtumie. Lakini kuna ukumbi pia wa Baba Nguruwe. Sisemi kwamba napiga debe kwetu. Kuna ukumbi wa Baba Nguruwe, huo mnaufahamu tayari, ukumbi wa vijana. Hii ninatangaza tu, labda wengine walikuwa hawajui. Naenda pale kwenye ukumbi wa vijana mnakuta kumeshajaa mwaka mzima. Basi msisahau kwamba kuna ukumbi mwingine hapa. Wengine ni wageni hawafahamu hilo. Kwa hiyo nimesema nitumie fursa hii kuwatangazia tu. Basi nawashukuruni pia kwa nilipoalika kuja kutoa mchango wa maendeleo, mmeamka karibia wote. Ninyi ni Wakatoliki wazuri sana. Hongereni na tujipigie makofi. Basi kwa sababu sitazungumza tena, labda wengi tunafahamiana, wengine hawanifahamu. Mimi kwa majina naitwa Padri Antipas Shayo, ni paroko wa parokia ya Mtakatifu Petro hapa Swaswa, lakini ni dekano wa dekania hii ya Mtakatifu Petro ambayo imebeba parokia 8. Hivyo niwakaribisheni pia katika dekania. Hapa ndio makao makuu ya dekania. Padri Philo Nguruwe tuko naye, tunafanya utume pamoja parokiani hapa, ananisaidia kila Jumapili, hivyo namshukuru sana. Baada ya kusema hayo, kama kuna msemaji mwingine kabla ya padri akaribie. Sister, karibu useme, alafu baadaye utamkaribisha padri, yeye atamalizia kwa kusema yale atakayosema na kutubariki. Karibu sister. Asanteni, Mungu awabariki sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Kisinodi. Ushirika wa ushiriki na umisionari.
Misionari Kanisa la Kisinodi. Basi kwa namna ya pekee kweli tumpigie Mungu makofi kwa zawadi ya siku ya leo. Basi pamoja na hayo, Mheshimiwa sana Baba Vika wa Jimbo Kuu la Dodoma wa Watawa na mkurugenzi wa shule ya Mtakatifu Inyasi iliyoko Swaswa, Baba Philo Joseph Nguruwe, mwadhimishaji wetu wa misa siku ya leo ambayo imeunganisha na adhimisho la sakramenti ya kipaimara. Vile vile Mheshimiwa sana Baba Dekano wa parokia ya Mtakatifu Petro Swaswa na paroko Padri Antipas Shayo, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, wapendwa wanashangwera wetu waliopata kipaimara siku ya leo, waheshimiwa wazazi na wasimamizi wa wanashangwera wetu waliopata kipaimara siku ya leo, wanakwaya na waumini wote ambao mmeshiriki katika misa hii takatifu ambayo imekuwa na adhimisho la sherehe ya kupata kipaimara wanafunzi wetu. Basi kwa namna ya pekee ninaomba nitoe salamu za shukurani kama nilivyokuwa nimeanza kwa mwadhimishaji wetu mkuu Baba Philo Nguruwe ambaye ni vika wa watawa alitangaza na Baba Askofu katika jimbo letu kuu la Dodoma, na vile vile ni mkurugenzi wa shule yetu kama nilivyosema. Baba, nakushukuru sana kwa kuwapatia kipaimara wanafunzi wetu wa Mtakatifu Inyasi. Naomba tumshangilie sana baba yetu. Na tunamshukuru vile vile sana Baba Askofu ambaye amemuidhinisha atoe sakramenti hii ya kipaimara. Tunasema asante sana kwa Baba Askofu, ingawa hayupo, Baba Vika wetu na mkurugenzi wetu atatufikishia salamu zetu. Tumpigie makofi Baba Askofu. Naomba wanafunzi waliokuwa wameandaliwa wafike hapa kwa ajili ya zawadi ndogo ya shukrani. Basi kama nilivyosema, kuna zawadi ya shukrani kutoka shule, lakini pia wazazi wamechangia. Hiyo hapo ni ya kwako, alafu na utatuwakilishia salamu za wazazi. Basi baba, tunasema asante sana kwa moyo wako wa kichungaji na kitume. Uendelee kutulea vizuri kama ulivyoanza na ulivyo tangu mwanzo ulivyoanza na unavyoendelea. Vile vile kwa namna ya pekee ninamshukuru sana Baba Dekano wa parokia Mtakatifu Petro na paroko kwa kutukaribisha. Yeye amekuwa mwenyeji wetu hapa. Kwa kweli baba, tunasema asante sana, tumpigie makofi mengi. Asante sana baba kwa moyo wako wa kisinodi. Kwa kweli tunasema kanisa la kisinodi, huu ndio utekelezaji wake. Sisi ni wanao na tutabaki kuwa wanao mwaka hadi mwaka kadiri ya majaliwa ya Mwenyezi Mungu, maana pia tuko chini ya parokia yako. Asante kwa kutukaribisha na kuwa pamoja nasi sambamba katika utekelezaji wa huduma hizo za kanisa. Jana amekuja pia kwenye kushiriki kuungamisha, leo hii uko pamoja nasi. Kwa kweli unatutia moyo, unazidi kutuimarisha katika upendo, imani na matumaini kwa Muumba wetu. Baba, Mungu akubariki sana. Nasema asante sana tena sana. Vile vile tunaendelea kuwapongeza wanashangwera wetu waliopata kipaimara siku ya leo. Tuwashangilie, simameni muwapungie mikono.
Tuwapigie makofi wanakwaya wetu. Na nyinyi wote ambao mmeshiriki, wazazi, wasimamizi na waumini wote, nasema asanteni sana kwa kujumuika kuwa pamoja nasi. Tuendeleze umoja wetu katika kanisa siku zote. Asanteni sana, tujipigie makofi wote. Basi ninashukuru sana. Pia napenda kusema machache kwamba tukio takalofuata baada ya misa, nitaomba waadhimishaji mapadri wetu wapige picha pamoja na wanafunzi wetu waliopata sakramenti ya kipaimara hapa altareni, tupate kumbukumbu ya kudumu. Na baada ya hapo misa ikiisha, nawakaribisha St. Ignatius kule Primary School, wahudumu wetu wote wa altareni, mapadre, watawa wa kiume na wa kike, pamoja na waliopata kipaimara na wasimamizi wao, wazazi na waalikwa wote. Asanteni sana. Mungu awabariki na watakia siku njema. Asante.
Aseme neno na atubariki.
Basi kwa namna ya pekee namkaribisha Baba Vika na meneja wetu wa shule aseme neno lake na atubariki. Karibu sana baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi maneno machache tu, hasa neno la shukrani. Japokuwa maadhimisho haya tulikuwa tumemwomba Baba Askofu aje atuadhimishie, lakini akapata dharura. Kwa hiyo jana kama alivyosema Baba Paroko na Dekano akatoa idhini kwamba sisi huku tuendelee. Ninamshukuru Baba Askofu kwa kitu kimoja. Baba Askofu anafuatilia sana mafundisho ya watoto na hasa muda, kwamba hapendi ule muda ukatike katike. Lakini pia anakuwa na imani kubwa anaposikia timu ya watu iliyofanya kazi ya kuandaa watoto, huwa ananyumbulika. Tunafahamu kama alivyosema dekano kwamba watoto hao walipaswa kupokea sakramenti hizi kwenye maeneo yao, lakini kwa sababu ya tunasema Kiswahili sio mnasemaje, wengine wanatumia neno mahalia, kwa sababu ya eneo walilopo, huwa tunatafuta namna ya kurahisisha. Kurahisisha sio kwa maana tunafanya shortcut, lakini kuwaweka pamoja kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ndio tunapata kitu kama hiki. Kwa hiyo Baba Askofu baada ya kwenda kumwona na kumweleza, wala hakutia shaka, alikubali, tulimpangia tarehe, akaangalia tarehe zake, akasema basi niko tayari kwa tarehe hizo, lakini dharura kwa wachungaji wa kanisa zipo. Kwa hiyo akatupa hiyo idhini, lakini pamoja na hiyo idhini tukapata tena bahati ya eneo, maana sisi pale hatuna kanisa. Tuna ukumbi ambao wakati mwingine unatumika kama kanisa, unatumika kama sehemu ya kuchezea kwaito. Kwa hiyo tunamshukuru sana dekano kwa kutupa nafasi ya kuja hapa parokiani. Kwa kweli tunajisikia tuko nyumbani kwa sababu ni sehemu ya kanisa. Ndio maana wanasema kanisa lina sifa tatu ambazo ni kanisa Katoliki. Sifa tatu ni moja. Hata ungeenda wapi. Mimi kuna wakati nilienda kufundishwa Kifaransa kule Ivory Coast. Misa ni ya Kifaransa, mimi ni Mswahili, tena sio Mswahili, natoka na Mtumbo, Kifaransa sikijui. Lakini nilikuwa kabisa nikiangalia najua hapa kwenye liturujia wanasema hiki. Kwa hiyo na mimi nasema kwa lugha yangu. Lakini ukienda kwenye haya makanisa mengine unaweza amua kuanza kucheza, wenzako wanatoa sadaka. Kwa hiyo ndio maana ya kanisa moja, ni moja hilo hilo. Kwa hiyo tunapata nafasi kila eneo tunaweza tukafanya maadhimisho haya. Wazazi, siku zote ninapoona watoto wanapata sakramenti nakumbuka harusi zenu. Nani anaweza kuniambia ni kitu Gani ambacho naweza kuwa nakikumbuka? Mtakumbuka wakati mnapokuja kwenye madhabahu baada ya kuvishana pete, baada ya yale maagano, tunapokuja kwenye maombi, kuna lile ombi nafikiri litakuwa la mwisho ambalo tunapowaombea wanaharusi, kanisa linasema au linawaalika muwarithishe watoto mila njema. Hii ndiyo mojawapo ya mila njema. Mila njema sio kutoboa masikio, sio kutoboa pua, tena pua itobolee, inatogwa. Mila njema ni hii. Hiki kitu mnachokifanya mnaweza mkakiona cha kawaida sana, lakini ni kitu kikubwa kupita kiasi. Hawa watoto kesho na kesho kutwa, hiki walichokipata watakapoona thamani yao, watakutaja wewe baba, wewe mama, wewe mlezi. Na hiyo ndiyo sala kwa Mungu. Kwa hiyo mmefanya kitu kikubwa sana. Sasa shida, vitu vinavyofanyika mara kwa mara tunaviona vya kawaida, na kawaida inakuwa kama sheria. Lakini hiyo mila ni mila nzuri sana sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa kuwarithisha hiyo mila ya imani, kwa sababu sasa hivi tunaweweseka. Waumini hapa wanajua kuna kuweweseka na kusepetuka. Sasa unaanza kwanza kuweweseka alafu unasepetuka. Sasa mkiwapa hiyo, huo mweweseko na msepetuko vinaepushwa. Kwa hiyo nawashukuru na ninawaombea sana. Watoto hatukupata shida sana kuwafundisha, wana vichwa vizuri, wanaonekana wanaanzia nyumbani. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, mmerahisisha sana hiyo kazi. Sisi tutaendelea kuwafundisha, tunatambua kutakuwa na sakramenti nyingine, tarehe mtajulishwa, lakini mwezi wa 11 kutakuwa na sakramenti nyingine. Lakini yote haya ni kwa ajili ya kulijenga kanisa la Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Dekano, tunakushukuru sana na timu yako. Mwenyezi Mungu akupe afya ya roho na mwili ili uweze kufanya kazi za kitume. Wanakwaya, nawashukuru sana, ingawa miongoni mwenu mnauza nyama ya nguruwe, lakini nawashukuru sana. Asanteni sana kwa kutusaidia kusali mara mbili. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kuna wakati nitawatafuta kwa namna yangu, lakini tusiwekeane tarehe, lakini nitawatafuta. Tusimame kwa baraka za mwisho. Bwana awe nanyi.
Na
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Nawatakia mchana mwema na sherehe njema.
Roho ya Bwana imeujaza ulimwengu.